Kustahimili katika majaribu, ama umuhimu wa kustahimili wakati wa majaribu. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka mstari wa 15.
Tasoma. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukabiliwa ataipokea taji ya uzima.
Kukubaliwa,
Akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kanisa, ninataka nizungumze mambo machache juu ya mambo ya majaribu. Biblia inasema heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima ambayo Bwana aliwaahidia wampendao. Bwana Yesu apewe sifa. Unapoambiwa maneno heri, heri inapokuwepo katika maandiko, heri humaanisha baraka. Unaposikia heri mtu yule, ni kama kusema amebarikiwa mtu yule. Anasema heri mtu yule astahimilie majaribu. Biblia inafahamu kwamba kuna majaribu. Mungu anafahamu kama kuna majaribu. Lakini anasema kwa sababu akiisha kukubaliwa, majaribu ni kama yanakuja ili kuwaweka watu katika mizani, katika chekecheke, katika kipimo, anasema akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Kuna taji ambayo imeandaliwa kwa ajili ya watu ambao wanapita katika majaribu mbalimbali. Hiyo taji, maandiko yanasema, ambayo Bwana amewaahidia wampendao. Wampendao. Halafu anapiga hatua kidogo, anasema mtu akijaribiwa asiseme ninajaribiwa na Mungu, kwa sababu Mungu hajaribiwi kwa maovu. Angalia tena mstari wa 13. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu. Mungu hawezi kujaribiwa na maovu. Aha, ni kama vile anaweza kujaribiwa na mema. Hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Nitakwambia kulingana na maandiko, kuna maandiko yanasema wakina Ibrahimu alijaribiwa, wakina Ayubu na mambo mengine. Nitajaribu kuelezea hiyo kwa sababu nitaelezea aina nne za majaribu ambayo yapo, na zile aina huwa aina zote tatu ni rahisi kuzishinda. Aina moja ndiyo mbaya, na hii aina moja ndio ambayo inaishughulikia. Ndio maana tukaja hapa. Hii aina ambayo ni mbaya, ni mbaya sana. Ukiangalia anasema kwenye mstari wa 14, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Hajaribiwi na watu, hajaribiwi na shetani, Hajaribiwi na Mungu pia. Kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, sio majirani. Aha, ni gumu najua. Najua nataka kusema watu wanakujaribu, watu wanakujaribu, watu wanakujaribu, watu, ni kweli na mambo mengine. Lakini majaribu ambayo yanatokana na watu ni rahisi sana kuyashinda. Majaribu ambayo yanatokana na shetani ni rahisi sana kuyashinda. Majaribu ambayo yanatokana na Mungu mwenyewe ni rahisi sana kuyashinda, kwa sababu Mungu mwenyewe anakuwa ameshaweka njia za jinsi ambavyo wewe utatoka katika lile. Unaona? Kwa hiyo ni rahisi. Jaribu ambalo ni gumu, ni tata, ni tatanishi, hili hapa mstari wa 14, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Hebu tuseme wote, huku akivutwa na kudanganywa. Angalia hapo. Alafu anasema kwenye mstari unaofuata wa 15, anasema halafu ile tamaa, kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Lakini tamaa inapomjaribu inakuwa kama imeanza kama kitoto, kama kimbegu, kama kitu kidogo. Angalia sasa, kama ni tamaa inakujaribu, angalia mstari wa 15, halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba, aha, huzaa. Angalia, huzaa dhambi. Kumbe kabla ya hapo dhambi ilikuwa haipo bado. Nitakuelezea. Najua kuna utata, lakini naenda nao vile vile katika hili andiko. Ni andiko ambalo ni muhimu sana. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganya. Kila mmoja ndani yake kuna tamaa fulani. Halafu hiyo tamaa ndio ambayo inamjaribu mtu, lakini inamjaribuje? Kuna kitu kinaitwa kuvutwa, akivutwa na kudanganywa. Aha, kudanganywa kunavuta. Halafu kukisha vuta, anasema sasa ile tamaa iliyoko ndani ya mtu, anasema hiyo tamaa, mstari wa 15 uangalie pale. Lakini anasema halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba inazaa, huzaa dhambi. Na ile dhambi ikiisha kukomaa, maana nayo inakuwa kama mbegu, ikiisha kukomaa inakuwa, halafu ikiisha kukomaa huzaa mauti. Sasa hapa ndipo ambapo nimetaka tu leo, kama nikiwa nimetoka safari, kama sehemu ya kuwasalimia, niweze kusema hivi. Kuna majaribu naweza nikaweka katika makundi matatu makubwa, lakini wacha niweke katika manne. Kuna majaribu yanayotokana na wewe mwenyewe, wewe mwenyewe kuwa sababisho la hayo majaribu. Wewe kabisa, wewe peke yako, wewe mwenyewe kuwa sio shetani. Tumezoea kila kitu kumsingizia shetani, shetani, shetani. Sio shetani, shetani achana naye, sio shetani. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ya majaribu. Hii ni aina ngumu, ni aina mbaya, ni aina hatari, ni aina ambayo ina changamoto kubwa. Kuna majaribu aina ya pili, wacha niende. Nimekwambia ninaweza tatu au nne. Sasa ya pili, yanayoletwa na watu wanaokuzunguka, majirani, wachawi, wale watu wabaya, watu wanaopinga kazi yako, wanaopinga ndoa yako, wanaopinga nyumba yako, wanaopinga familia. Haya majaribu ni rahisi sana kuyashinda. Haya sio magumu. Haya ukiingia tu kwenye maombi unayakataa, unayafuta. Haya ukiingia tu kwenye maombi unayakataa. Na wakati mwingine hata unaweza usiyaombee, anakupinga, unaachana naye, kwa sababu huli kwake, hulali kwake, hakuvishi, hakuhudumii, hakusaidii kwa chochote. Kwa hiyo ni rahisi sana kuyashinda, wala usiendekeze. Kule kuendekeza, unajua yule mtu, jamani, unajua fahamu, yani toka juzi unaona amenuna, ananichukia. Mimi najaribu kufikiri kwamba kwa kweli, yani jinsi ambavyo ananuna nashindwa kabisa. Yani juzi nimeshindwa hata kula, nimeshindwa hata kula kwa sababu yani huyu jirani ananichukia. Ushindwe kula kwa sababu ya jirani anakuchukia.
Hamna. Huyo unaweza ukaachana naye, maisha yakaendelea, ukala ukashiba, na akakuona umetoka una afya njema. Haleluya. Haya ni rahisi. Ngoja nikwambie mengine ambayo ni rahisi. Mengine ambayo ni rahisi ni yanayoletwa na shetani. Shetani hana uwezo, hana mamlaka, hana nguvu, hana uwezo wa kuleta jaribu litakalo kuangamiza, wa kuleta jaribu litakalo kushinda, wa kuleta jaribu litakalo kumaliza. Hana, kwa sababu majaribu yake ni mpaka aruhusiwe. Mpaka aruhusiwe, hana uwezo. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe mamlaka ulionayo ni mamlaka ya juu kuliko shetani. Mnayo mamlaka ya kukanyaga nyoka, yaani hao mapepo, ya kukanyaga nyoka. Maandiko yanasema na nge, na nguvu zote za yule adui, na nguvu zote za shetani, na nguvu zote za ibilisi, na nguvu zote za machao za wachawi, na nguvu zote. Hebu tuseme na nguvu zote za yule adui. Sema na nguvu zote za yule adui. Sasa jamani, mtu ambaye wewe una mamlaka kuliko yeye, una nguvu kuliko yeye, anaweza kushinda? Hamna. Hayo si maandiko? Na nguvu zote za yule adui, sio na baadhi ya nguvu, na nguvu zote za yule adui. Kwa hiyo la shetani ni rahisi sana, maana wewe ndio una mamlaka, wewe ndio una nguvu. Bwana asifiwe sana. Jaribu lingine ambalo kama sehemu ya nne sasa kwenye yale majaribu ni ambalo Mungu analeta. Mungu yeye, unafahamu, tunafanyika kama wanafunzi. Tunaitwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Hasa mwanafunzi yeyote huwa anafanyaga, wanaita nini ile? Test, zile majaribio. Bwana asifiwe sana. Wanafanyaga majaribio. Na yale majaribio na zile test na mitihani na mambo mengine, lengo la ile mitihani, shule zingeweza kufundisha bila kuweka mitihani. Darasa la kwanza mnaingia mpaka mnatoka hakuna mitihani, la pili hakuna mitihani, la tatu hakuna mitihani. Unaelewa, huelewi, unajua kusoma, hujui, shauri lako, sisi ni mradi umelipa ada, tunakwenda, miaka inakwenda, miaka unafanya graduation. Wangeweza. Lakini ili wajue kiwango cha mwanafunzi amefikia kwenye kiwango gani, je, ameimarika vipi? Je, hajaimarika vipi? Je, anahitaji msaada gani? Je, anajua? Lazima waweke test zile. Lazima waweke ile mitihani. Ile mitihani inawasaidia kujua mwanafunzi yupi anafanya vizuri, yupi hafanyi, anahitaji msaada. Ile mitihani inawasaidia kujua masomo yapi huyu anafanya. Wengine wanafanya vizuri kwenye geography, hesabu na historia, lakini akija kwenye vitu vingine anakwama. Wengine wanafanya vizuri kwenye mambo yote, kwenye hesabu wanakwama. Wengine wanafanya vizuri sana kwenye hesabu, kwenye Kiingereza wanakwama. Kwa hiyo walimu wanajua kwamba hao wanafunzi, na wanaangalia zile level kila mwaka. Mwaka jana tulipata labda 1 waliofaulu kwenda 1 labda zilikuwa 7, 2 labda zilikuwa 8, 3 32. Mwaka huu je, tumepanda au tumeshuka kupitia ile mitihani? Kwa hiyo Mungu anapoleta kwako kitu ni kama kamtihani. Hawezi kuleta kitu kitakachokuangamiza. Hawezi kuleta kitakachokuangamiza, hawezi. Wewe si mwanaye. Ni kama watoto wako pale nyumbani ambao unaishi nao. Wakati mwingine unaweza ukawapa hata vihesabu vidogo vidogo, au ukamtuma dukani na shilingi 5,000 ili ujue ameshajua kurudisha chenchi na mambo mengine. Unaona, ni vidogo. Mungu anajua akikupa, anajua hawezi kukupa kitu cha kuangamiza. Kwa hiyo majaribu yanayotokana na Mungu mwenyewe si ya kuogopa. Kwa nini? Kwa sababu ni ya kukuimarisha. Majaribu yanayotokana na shetani si ya kuogopa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndiye mwenye hayo mamlaka. Majaribu yanayotokana na watu wa nje si ya kuogopa, kwa sababu wewe ndio unaamua uishije na hao watu. Bwana Yesu apewe sifa. Umesikia nilichosema?
Lakini sasa kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Hapo sasa ndio hili ambalo Yakobo analishughulikia. Na ndio maana Yakobo si kwamba alikuwa ajui kwamba Mungu alishajaribu watu wakina Ibrahimu, si kwamba alikuwa ajui kwamba wakina Ayubu alishajaribiwa, alikuwa anajua. Lakini anasema hivi, kuna kitu ambacho anakitaja pale ambacho ni muhimu sana. Anasema Mungu hajaribiwi kwa maovu. Hiyo lazima uweze hajaribiwi kwa maovu. Yaani maana yake ni kwamba hawezi kukujaribu ili upate mabaya. Labda unapitia kwenye uzinzi, labda unapitia kwenye wizi, labda unapitia kwenye ujambazi, labda unapitia kwenye alafu ujambazi, alafu ukachomwa visu, alafu baada ya kuchomwa visu umetaka kufa, unasema nafikiri Mungu alikuwa ananijaribu kupitia kwenye Mungu hawezi, hapana, Mungu hayuko vile. Kwa hiyo ndio Biblia ambavyo ina hawezi kujaribiwa kwa maovu. Kwa hiyo sasa kuna kitu ambacho kwa hiyo kuna wewe mwenyewe, lakini kuna watu pia, kuna yule mwovu shetani, lakini pia yuko Mungu mwenyewe. Anasema usiseme unajaribiwa na Mungu. Ni afadhali unyamaze kama huelewi mambo yalivyo kuliko kusema. Ayubu mwanzoni alipojaribiwa aliwahi kusema, na ukifuatilia aliposema alikosea. Kwenye kusema wakati wa majaribu, watu wengi tunaweza kukosea. Tunaweza kusema vitu kinyume, tunaweza kusema isivyofaa, tunaweza kulaumu isipotakiwa. Kwa hiyo ni afadhali unyamaze kuliko kusema. Ayubu mwanzoni alikosea, lakini baadaye ukifuatilia alijua amekosea, akaweka sasa niseme, akasema sasa niseme nini? Naweka mkono kinywani, maana yake sitasema tena. Na wakati mwingine alitubu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna majaribu ambayo yanaweza kushindwa katika hali ya kawaida tu ya shetani, ya watu na mambo mengine kama hayo. Yale ya Mungu ni ya kukupeleka kwenye viwango fulani. Wacha nikupe mmoja mfano wa jaribu ambalo Mungu anaweza kaleta. Mwanzo 22. Twende pale. Mwanzo 22 ni sehemu ambayo Ibrahimu alipata jaribu la kipekee na ambalo lilitokana na Mungu mwenyewe.
Mwanzo 22.
Sasa nataka tuliangalie ili jaribu la Ibrahim ili tuweze kuona jinsi Mungu anaweza akatujaribu.
Mwanzo 22 mstari wa kwanza.
Karibu. Ndio.
Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Mungu alimjaribu Ibrahimu.
Akamwambia, "Ee Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwanao wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye, akatoa moto na kisu mkononi mwake. Wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyoosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchinje mwanaye. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni Akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka kuteketezwa badala ya mwanaye. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana inapatikana.
Asante sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nimetaka tusome maandiko haya lakini kwa kirefu kidogo, tuone jinsi ambavyo Mungu anaweza akamjaribu mtu. Huyu ni Ibrahimu. Nataka ukae kwenye nafasi ya Ibrahimu sasa, halafu uone jinsi ambavyo unaweza ukachukuliana na haya mambo jinsi yalivyo. Ibrahimu alikosa mtoto kwa miaka mingi. Na ukumbuke Ibrahimu kabla hajaitwa alikuwa mtu wa mataifa kama watu wa mataifa wengine. Walikuwa wanaabudu miungu kama watu wengine. Alikuwa mtu ambaye hajaitwa katika neema kwenye wokovu wala chochote kile. Na alikuwa na mke wake. Na baadaye Mungu akamwita atoke katika nchi ya kwao. Na alipotoka katembea pamoja na Mungu, Mungu akimuongoza, Mungu akimlinda, Mungu akimtunza, Mungu akimhudumia mpaka akiwa na miaka 99. Hana mtoto. Nataka ulione hilo, hana mtoto. Kwa nini nimekwambia alikuwa mtu wa mataifa kama watu wengine? Maana yake kama ni kuomba kwa miungu aliomba, kama ni kwenda kwa waganga kutafuta mtoto alienda, kama ni kwenda kwa wachawi alikwenda, kama mpaka alipoitwa na Mungu. Na alipoitwa sasa ana miaka 99 hana mtoto, halafu mke wake ana miaka 89 hana mtoto. Ndipo Mungu anawatokea kwa neno la kinabii kwamba mwakani majira kama haya Sara atakumbatia mwana. Na Sara akiwa na miaka 90, Ibrahimu ana miaka 100, ndipo akapata mtoto. Mtoto ambaye ni wa ahadi, unampata ukiwa na miaka 100. Haleluya. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hizi nyumba zilikuwa nyumba za ajabu sana. Kuna rafiki yangu mmoja niliwahi kumshuhudia hapa siku za nyuma. Huwa nampenda, anakaa kule juu kule kambini. Kambini, wale wanaofahamu kambini kwa juu yake huko. Namfahamu huyo ndugu. Huyo ndugu ni rafiki yangu. Huyo ndugu mimi ninampenda sana. Na nilimpenda sana miaka mingi ya nyuma iliyopita. Pamoja na kwamba sasa hivi sijamuona muda kidogo na sijui anaendeleaje. Lakini ninachompenda, alikaa na mke wake miaka 20. Mke wake ni mtu wa Dodoma huko. Huko Dodoma, sijui ni Dodoma huko, sijui Morogoro, sijui Dodoma. Ndio mke wake kule. Yeye ni Mchaga wa huko. Miaka 20 bila kupata mtoto. Na unajua ndugu wote na majirani zote na marafiki wote na watu wote wa karibu naye walimwambia yule mwanamke hafai. Huyu mwanamke ni wa kuacha, huyu mwanamke hazai, huyu mwanamke. Yeye yule baba alisimama na mke wake. Akiambiwa hivi na ndugu anasema jamani ni mke wangu si wenu. Akiambiwa hivi na marafiki anasema jamani aliyemuoa si ni mimi, lakini hujapata mtoto. Kwani aliyekosa mtoto nani? Si ni mimi? Haleluya. Huyu ndugu nimewahi kufanya naye kazi. Nimewahi kufanya naye kazi, ndio maana namfahamu vizuri sana. Yaani ukimwambia chochote anampenda mke wake mpaka miaka 18 mpaka miaka 20 ya ndoa yao walikuwa wanapendana. Ndugu wakawachukia, ndugu wakawaacha, marafiki wakawachukia, wakasema huyu kijana ni mjinga, huyu kijana sijui kalogwa, huyu kijana. Hakuna cha kulogwa. Ukimpenda mke wako unaweza kumpenda kweli kweli. Haleluya. Na ukimpenda mume wako waweza kumpenda katika shida na raha pia. Walipendana kwa miaka 19 bila mtoto. Bila mtoto. Kwani nimesema 19? Mwaka ule wa 20 sasa yule mama alipata ujauzito. Na alipopata ujauzito Mungu akawasaidia akajifungua watoto wawili mapacha. Hebu piga makofi kwa Yesu Kristo. Baada ya miaka 20. Na mimi ambacho ninakipenda ni kitu kimoja katika maandiko.
Ndoa inakuwa bado ni ndoa hata bila watoto. Haleluya. Unajua watoto ni kama faida katika biashara. Cha msingi mtaji utunzwe. Sema amen. Mtaji utunzwe. Watoto ni kama faida. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye biashara faida zipatikane, zipatikane, maisha yanaendelea. Wakati mwingine unahitaji kula ama kuhudumia mambo ya nyumbani, unachukua kwenye faida unatumia. Mtaji unakuwepo kwa sababu mtaji utazalisha tena. Bwana asifiwe sana. Miaka 20 akapata watoto mapacha. Alipopata aliwafunga vinywa wote, majirani na marafiki wote ambao walikuwa wanasema kinyume juu yake. Nataka nikwambie, unaweza ukasimama na kile ambacho kinaonekana kama jaribu, lakini kupitia hicho ukawafunga vinywa majirani na watu wote ambao ni wabaya katika maisha yako, ukasimama. Yawezekana Mungu anao mpango katika kile ambacho unakipitia, ili utakapotokea mahali pa pili pawe mahali pa utukufu. Haleluya. Ibrahimu miaka 100, Sara miaka 90, wakapata mtoto. Mtoto amenyonyeshwa, mtoto amelelewa, mtoto amekuwa jamani. Mwaka wa kwanza, mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa saba. Mtoto anaweza kutembea mwenyewe, mtoto anaweza kukimbia kimbia, mtoto anaweza kubeba mizigo ya kuni, mtoto anaweza kwenda dukani sasa. Mtoto labda ingekuwa leo ameshaanza shule pia na mambo mengine kama hayo. Labda ingekuwa leo angekuwa labda anasoma darasa 6 7, au labda anataka kwenda kuanza form 1 na mambo mengine kama hayo. Na unajua wakati huo Mungu akamjaribu Ibrahimu, kamtokea kwenye maono, kamtokea kwenye ndoto, kaamua kusema naye, na aliposema naye akamjaribu Ibrahimu. Ibrahimu, sasa nisikilize, na jambo jipya, nataka unitolee Isaka mwanao kuwa dhabihu ya kuteketezwa. Haleluya, haleluya. Hebu tupige picha, ingekuwa ni Mkristo wa leo ingekuwaje? Hebu tupige picha, ingelikuwa ni wewe ingekuwaje? Yaani kwanza ungeangalia ni sauti ya Mungu kweli, hapa niko wapi kwanza? Alafu kisha pata inarudia, sikiliza, ni mimi Mungu wako, mchukue mwanao Isaka, mwanao wa pekee, ukanitolee kuwa dhabihu ya kuteketezwa. Jamani, Mkristo leo ingekuwaje? Ungekemea kwa jina la Yesu. Wewe pepo, sauti yako naisikia. Unajua mimi Mungu amenipa kusikia sauti, nasikia sauti ya pepo, toka. Bwana asifiwe sana. Kuna sauti inanijiajia. Hii sauti inanijiajia. Ibrahimu aliposikia, aliponyanyuka, akajua huyu ni Bwana amesema. Maandiko yanasema asubuhi, alfajiri na mapema akaanza safari, na mahali pa kutoa dhabihu Mungu alimwambia, akaandaa safari, akamwambia Isaki, tunakwenda kumwabudu Mungu, jiandae. Kachukua na vijana wawili, maana walikuwa nabeba na kuni, walikuwa nabeba na vitu, walikuwa nabeba na vyakula na mambo mengine. Vijana wawili wakiwa na punda wanaosindikiza na mambo mengine. Biblia inasema wakaenda mbali mwendo wa siku 3. Baada ya siku 3 wakatazama mahali panapoenda kutolewa ibada bado ni mbali. Labda kuna mlima, alimwambia ule mlima, alipouangalia akaona bado ule mlima uko mbali, mahali pale bado ni mbali. Akawaambia wale vijana ambao wako pamoja na punda, kaeni hapa, bakini hapa pamoja na punda na mizigo na mambo mengine, sisi na mtoto tunaendelea kwenda kumwabudu Mungu. Lakini ngoja nikwambie, pamoja na kwamba aliwaacha ili wakae pale, wabaki na punda, wabaki na mizigo na vitu vingine kwa upande mmoja. Kwa upande mmoja hawakuwa sehemu ya ile ibada, lakini kwa upande wa pili walijua kule kwenye hiyo ibada inaenda kutokea mambo ya ajabu, maana Ibrahimu anakwenda kumtoa mtoto kuwa dhabihu. Na dhabihu za wakati ule wanatoa kondoo, wanatoa mbuzi, wanatoa ng'ombe. Unajua akishatengeneza madhabahu nzuri, alikuwa anafungwa, anawekwa juu ya madhabahu, na ukishawekwa juu ya madhabahu pale walikuwa wanamchinja. Wanapomchinja damu inamwagika juu ya ile madhabahu. Ikisha mwagika ile damu, anakufa mnyama, halafu anateketezwa kwa moto. Kwa hiyo ndio tukio ambalo Ibrahimu alikuwa analiendea.
Lakini Ibrahimu ambaye ni baba wa imani, Biblia inasema akaendelea na safari, akamwambia Isaka, twende, twende tukaabudu, tunaelekea kuabudu. Na unajua Isaki alikuwa kijana wa ajabu sana, kwa sababu alikuwa amelelewa kwenye maadili. Na ndio maana tamani kanisa, watoto wenu waje kanisani, wafundishwe mambo ya Kikristo, wafundishwe mambo ya imani. Isaka akiwa anakwenda anamwambia baba, nina swali la kuuliza, lakini akamwambia, uliza tu mwanangu. Nasemaje? Akamwambia tunakwenda kuabudu, kuni nimeziona, visu vipo vya kuchinjia dhabihu, halafu pia vibiriti vya kuwashia moto, kila kitu nakiona kipo, lakini sasa sadaka hatukuchukua. Isaka alikuwa anajua kanisani wanakwenda na sadaka. Haleluya.
Amen.
Alikuwa anajua mambo ya ibada yanavyokwenda. Asema kila sadaka hatujabeba, sadaka hatujachukua, inakuwaje? Ibrahimu anasema usijali Isaka, Bwana atajipatia sadaka kule tunakokwenda. Hebu tuseme wote, Bwana atajipatia sadaka
Bwana ataipatia sadaka kule twendako.
kule tuendako. Ukiri wako ni wa muhimu. Maneno yako wakati unapita kwenye mapito, wakati unapita kwenye majaribu, maneno yako ni ya muhimu sana. Ukiri wako ni ya muhimu. Ule ukiri wa kukiri, mimi sitaweza, mimi nimeshindwa, hii ndoa itavunjika sasa, yani ninavyoangalia mimi kwa kweli ukiri wowote wa udhaifu achana nao. Ibrahimu anasema Bwana atajipatia sadaka kule tunakokwenda. Bwana atajipatia sadaka. Ukiri lazima uwe ukiri wa ushindi, ukiri wa mafanikio, ukiri wa kumwona Mungu, ukiri wa kupata upenyo katika lile. Sasa Bwana atajipatia. Haleluya. Unakiri nini wakati unapita kwenye changamoto? Wakati mwingine yale tunayokiri ndiyo yanayotuumbia vitu. Yale tunayokiri ndiyo yanayotuumbia vitu fulani fulani katika maisha yetu. Lazima tukiri uzima. Ndio maana hata mimi nilipopata hiyo ajali wala sikuwa na wasiwasi. Yaani ungenikuta wala sikuwa na mashaka. Kwa nini? Kwa sababu ukiri wangu huu ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa kicheko, ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wa ushindi. Yes. Sijui kitu kingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata nilipokuwa pale gari imeharibika na mambo mengine, aliyenisaidia ni mwanajeshi. Mwanajeshi ndiye akaja pale akaniambia, vipi naona gari imepata shida? Nikamwambia, ya, imepata shida na mambo mengine. Sasa umeshapata fundi? Nikamwambia hapana. Sijapata fundi wala sijui fundi. Sasa palikuwa na kijana anachunga ng'ombe pale wa Kimasai. Nikamwomba aangalie pale. Halafu yule askari akanipa lift kwenye gari yake, tukarudi mpaka mji wa pili ambao ndio tutapata mafundi. Tulipofika mji wa pili, yeye ni mwenyeji mwenyeji, akanielekeza hivi kuna gereji ya watu ukiwaona na vile kuna gereji kama gereji 2 3. Bwana asifiwe sana. Baadaye nikarudi nikakuta yule kijana pale anaendelea kuangalia, anaendelea kuchunga ng'ombe zake. Kampa na posho kidogo. Bwana asifiwe sana. Yeye mtu amekuangalilia gari bwana, unampa na posho kidogo. Bwana asifiwe sana. Ibrahim anasema Bwana atajipatia wakati wa majaribu. Ni wakati wa kukiri ushindi. Wakati wa majaribu ni wakati wa kukiri kumuona Mungu. Wakati wa majaribu ni wakati wa kukiri kumuona Bwana. Ibrahim anasema Bwana atajipatia. Isaka akasema okay. Anamfundisha mambo ya imani. Na ndio maana Isaka alikuwa ni mtu wa imani. Si yeye mambo ya sadaka alikuwa anamuuliza baba yake, alikuwa anafahamu mambo ya ibada. Angalia kwenye maisha yake. Kwenye maisha yake alilima zile mbegu alizokuwa anapanda, kipimo kimoja alivuna mara 100. Alikuwa mtu wa ibada. Alikuwa mtu wa kipekee sana Isaka. Alikuwa anajua mambo ya Mungu. Na wakafika eneo ambalo Bwana amesema. Walipofika lile eneo, palitakiwa paandaliwe madhabahu. Wakaandaa madhabahu pale, wote wanasaidiana, na Isaka anamsaidia baba yake kupanga mawe, madhabahu iweze kukaa vizuri na mambo mengine. Wakisha nani, wanachukua zile kuni wanazipanga juu ya madhabahu na mambo. Na hapo Mungu bado hajasema kitu, bado yuko na lile lile neno kwamba mtoe Isaka kuwa dhabihu. Kwa hiyo wanapanga zile kuni, wanakamilisha. Baada ya kukamilisha kupanga kuni, wakamaliza kila kitu. Sasa kinachofuata ni nini hapa? Inachotakiwa ni dhabihu ikae juu ya zile kuni. Na Isaka anafahamu dhabihu hatuna.
Sadaka hatuna, ngoja tuone huyu baba amesema Mungu atajipatia, sio atajipatia wapi? Ngoja tuone. Na baba anamfuata Isaka, anamshika mwanaye. Alipomshika Isaka mwanaye, akamfunga kamba mikono na miguuni. Isaka anashangaa tu, kama nina baba ambaye anaweza akaniua, kuna sasa mimi nitafanyaje? Hebu niambie. Baba mwenyewe anataka kumtoa dhabihu, ametulia. Yaani ingekuwa ni watoto wa sasa hivi pale, asingetulia juu ya madhabahu ile. Hizo mateke, kafungwa kamba, lakini atabingirika hivi, vurugu vurugu. Isaka alitulia, kamfunga kamba, kashangaa, kafunga miguu, kashangaa. Alipomaliza kamnyanyua Isaka, kamweka juu ya kuni, kamlaza pale. Isaka anaangalia sasa, maana ukiwa na baba yako anayekupenda kweli kweli, yani hana wasiwasi. Na baba kaenda kwenye ile mikoba, kachomoa kisu. Isaka yuko pale. Hawajaandika kwamba Isaka akaanza kupiga mayowe, kelele na ndipo Isaka akaanza kulia, baba yake akamwonea huruma. Isaka ametulia tu. Anaona kwanza kifo nikifia madhabahuni kitakuwa kizuri tu hiki, hamna shida. Kifo nakufa nikiwa kanisani, kifo nikiwa kwenye ibada. Okay. Hey, baba kaja mpaka pale Isaka alipo amelala hivi. Najaribu kupiga picha kwamba yani kama ni wewe, je, inawezekana? Ni jaribu la Mungu. Mungu hawezi kuleta jaribu ambalo litakuangamiza ama litaangamiza familia ama kuangamiza uchumi wako. Hapana, hawezi kufanya hivyo. Biblia inasema alivyochukua kisu, kashika shingo ya mtoto, kanyanyua kisu juu. Wakati anateremsha hii, akasikia mangurumo, Ibrahima, Ibrahimu, Ibrahimu. Haleluya, haleluya. Ibrahim akasema, kuna nini? Usimnyoshee mtoto wako hicho kisu. Haleluya. Usimnyoshee mtoto hicho kisu. Sasa nimejua. Sasa nimejua. Maana kama vile nilikuwa sijui, lakini sasa nimejua kwamba Ibrahimu kweli unamcha Mungu na kwamba Ibrahimu kweli unanipenda, kama hukunizuilia hata mwanao wa pekee. Haleluya. Kama hukunizuilia. Maandiko yanasema kukubariki. Ngoja sasa uangalie baraka zikimiminishwa pale. Elisha, turudi pale Mwanzo 22 tena. Angalia ule mstari. Biblia inasema Ibrahim akanyosha mstari wa 10 kuanzia mstari wa 11.
Mstari wa 11 anasema, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno,
Wala usimtendee neno,
kwa maana sasa ninajua kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee.
iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Sasa ninajua kwamba unamcha Mungu. Mstari wa 13.
Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka.
Angalia maneno hayo.
Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanaye.
Asante sana. Angalia mstari wa 14. Ibrahim akapita mahali pale
Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana.
hapo. Asante sana. Angalia hili jaribu. Ni jaribu ambalo mimi natafuta upige picha kwamba ingelikuwa ni wewe. Je, ungeendelea na mambo ya imani? Je, ungeacha wokovu? Je, ungepambana kukemea hiyo roho, kuvunja, kuharibu ama chochote? Ibrahim alitii maelekezo ya Mungu. Mungu hawezi kukupa jaribu ambalo ni mpaka likushinde, jaribu ambalo litakuangamiza, jaribu ambalo litaangamiza watoto wako, jaribu ambalo litamwangamiza mke wako, litamwangamiza mume wako, litaangamiza familia. Mungu hawezi kufanya hivyo. Hamna, hawezi. Wewe ni mwanaye, amekuchagua na umeachwa katika dunia kwa makusudi. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa ajili ya muda Aina ya pili ya majaribu ni yale ambayo shetani analeta. Hii ni Mungu analeta, shetani analeta. Ya shetani ni mpaka aruhusiwe. Angalia pale katika tukio la Ayubu, maandiko yanasema yani wakati Ayubu anaendelea na maisha, anamcha Bwana, anakwenda kanisani, anamtumikia, anabarikiwa, ng'ombe wanazaa tena, watoto wanazaa pia, maisha yanaendelea, familia ina amani, furaha imejaa, anafanya kazi ya Mungu. Maisha. Shetani alipojihudhurisha mbele za Bwana, aliambiwa, umemwona? Kuna mtu najivunia pale. Umemwona Ibrahimu wewe? Umemwona Ayubu wewe? Umemwona Danieli wewe? Umemwona Shadraki na Meshaki wewe? Umewaona? Umemwona Ayubu? Maana hakuna mtu ambaye anamcha Mungu kama yeye. Ni mtu wa kipekee, ni mtu ambaye najivunia katika mambo ya ibada, ni mtu ambaye haachi kunitolea, haachi kwenda kanisani, haachi kunitumikia. Umemwona? Sasa shetani akatafuta sababu, akasema, sasa mtu umembariki vile, kweli ana majumba, ana magari, ana mashamba, yani kabarikiwa, mavazi ya kisasa, vitu vya kisasa, ng'ombe zimezidi. Sasa ataachaje kukuabudu? Wewe umembariki na kila kitu, sasa ataachaje kukuabudu? Kwa mfano, nini kitamfanya asikuabudu wakati ana kila kitu? Na kama na yeye gusa vitu vyake vile, hebu viondoe vile. Ukishaviondoa vile vitu ndio tutajua kama kweli anakucha na kuheshimu kama unavyosema. Shetani anahojiana na Mungu. Na unajua anapohojiana na Mungu, Mungu akaona hii ni hoja. Ni hoja lakini imeletwa na shetani. Ni hoja lakini imeletwa na shetani. Akaambia okay, lakini hivyo si wewe pia unaweza kuvigusa? Kama unafikiri kwamba yeye ananicha bure, si unaweza kuvigusa wewe pia? Ila uangalie usimguse yeye mwenyewe. Maana yeye si vitu. Yeye ni kitu kingine. Huna mamlaka naye, huna uwezo naye, huna nguvu naye. Vitu hivyo, ng'ombe, mbuzi, kondoo, mashamba, sijui vitu gani, unaweza. Lakini yeye mwenyewe usimguse. Haleluya. Shetani akafurahi. Akajua huu ni wakati sasa wa kumtoa Ayubu katika mambo ya Mungu. Kapiga familia, kapiga nyumba, kapiga mashamba, kapiga mifugo, kapiga hiki, kapiga. Kila akipiga, akirudi anamwambia Mungu, anamwambia umemwona? Ng'ombe zimeondoka na kondoo, lakini bado ananiheshimu. Umemwona? Watoto wameondoka na mama mengine, lakini je, umemwona? Mungu anaendelea kujivunia. Mimi ninafurahi kwa sababu Mungu anajivunia sisi, wewe na mimi. Mungu anajivunia. Haleluya, anajivunia. Unaweza ukaacha pombe ukiwa duniani, unaweza ukaacha uzinzi ukiwa duniani, unaweza ukaacha dhambi ukiwa duniani, unaweza ukaacha uchawi ukiwa duniani. Mungu anajivunia wewe. Haleluya. Shetani akaona sasa sawa, vitu hana, lakini bado ana mwili wenye nguvu. Mungu akamwambia, huo pia unaweza we kufanya kitu, lakini roho yake usiguse. Huwa hawezi kufanya kitu mpaka aruhusiwe. Na mtu wa namna hii si wa kuogopa, wapendwa. Shetani si wa kuogopa. Sema amen. Shetani sio, achana na zile picha zinachorwa, si shetani ana mapembe, si ana mapembe, ana mameno yamekaa hivi, ni mweusi, ana lisura libaya, si vitu gani. Watu wanajaribu kumfikiri kwa jinsi yoyote ile. Hata ukiamua unamchora kivyako, waweza ukachora liduara tu hivi, ukalipaka giza lote, ukaweka macho, ukasema ndiye shetani. Haleluya. Wewe unavyofikiri wewe shetani unamwonaje? Hivyo unafikiri. Acha mpaka aruhusiwe. Sasa mtu ambaye mpaka aruhusiwe unamwogopa nini? Bwana asifiwe sana. Mpaka aruhusiwe unamwogopa, yani unakubali ndoa yako ivunjike? Unakubali familia yako iteseke? Wakati mtu mpaka aruhusiwe. Na akiruhusiwa, hayo majaribu ya namna hiyo yana milango ya kutokea.
Maana Mungu hata atamjaribiwa, yaani akiruhusiwa atajaribu, atajaribu. Mungu akishaona sasa huyu ameenda sana, huyu anakuwekea mlango wa kutokea. Bwana asifiwe sana. Shetani akaja kapiga mwili na majipu. Yale majipu naambiwa yalikuwa ni majipu mabaya makubwa. Ayubu alijikuna kiasi cha kutosha, lakini pia akaendelea kuwepo. Ayubu naambiwa alichukua mpaka vigae vya vyungu, alipasua vigae vya vyungu, ndivyo akavitumia ili kujikuna. Kwa nini? Kwa sababu kucha zake zilikwisha, alikuwa hawezi hata kujikuna katika hali ya kawaida. Kwa hiyo akashika vigae akijikuna katika mwili, yaani mwili ulikuwa umekwisha kabisa, mpaka mkewe akamwambia hivi, Ayubu, hebu nisikilize, pamoja na yote haya Mungu amefanya, ameachilia na matukio yote, bado unashikamana na huo ukamilifu wako tu. Kama ungemkufuru Mungu ili uende ukafie mbali, ukafe huko. Ayubu anamtazama anasema, sikiliza mke wangu, we unanena kama wanawake wapumbavu wanavyonena. Wanawake wapumbavu wana jinsi wanavyonena, na we unanena kama mmojawapo. Tupate mema kwa Mungu, tusipate na mabaya. Mimi ninajua pasipo mwili huu bado nitamuona Bwana. Mimi ninajua tetezi wangu yu hai na kwamba iko siku atasimama. Haleluya! Wao ndio kina Ayubu. Na watu walipita kwenye hayo. Watu wamepita, lakini waliweza kushinda. Kwa nini? Kwa sababu ni mpaka aruhusiwe. Hivi unafikiri wewe Mungu hakumwona Yusufu wakati anajaribiwa na mke wa Potifa? Aliona. Unafikiri Mungu hakuona wakati Danieli anapata changamoto na wanakwenda kumtupa katika tundu la simba? Mungu alikuwepo na aliona na aliachia wamkamate, wamzugezuge, wamfanye hivi, wampeleke mpaka kwenye huo mdomo wa tundu la simba, wamfikishe pale na wamtupe kule. Mungu alikuwepo. Bwana asifiwe sana. Na hiyo Shadrach na Meshach na Abednego walikuwepo. Mungu alikuwepo akiona hayo matukio yote na mambo mengine, lakini anaangalia jinsi gani, na angalia kupitia matukio yale aliwaimarisha wao, lakini kupitia matukio yale yaligusa wengi wakaja kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo majaribu ambayo yanaitwa na shetani si ya kuogopa, ni mpaka aruhusiwe. Unajua, kwa sababu linaitwa tu jaribu, linaitwa tu jaribu, yaani hiyo tu inaogopesha, jaribu, yaani kwa sababu ni jaribu na kwa sababu hujui litakuja kujaje, si la kuogopa. Yale ya watu pia wa kawaida si ya kuogopa. Watu ambao walimpiga vita Ibrahimu walikwama. Watu ambao walimpiga vita Danieli walikwama. Shadrach na Meshach waliowapiga vita walikwama. Wale wale walioandaa mazingira, angalia hata wakati wakina Mordekai na wakina Esther, wakati waliopanga kuwapiga vita na kuleta jaribu, jaribu kama la Mordekai na Esther lilikuwa kubwa, ni jaribu ambalo litaangamiza taifa zima, yani kabila zima la wana wa Yuda wote na Israeli walikuwa kule wote, walikuwa utumwani. Maana ile barua ilikuwa imeandikwa kwamba ifikapo tarehe fulani fulani fulani, yani mahali popote mlipo kwa tangazo hili, ikiwa umekaa karibu na Myahudi, wewe hakikisha unamua. Wayahudi waliandikiwa waraka wa kifo, waliandikiwa. Mungu alikuwepo, alikuwa anaona hilo, na labda shetani alijua anakwenda kuangamiza. Waliandikiwa waraka wa kifo, lakini sikiliza, kwa maombi Esther na Mordekai na taifa waliubadili waraka wa kifo kuwa waraka wa uzima. Mchana wa leo, kama kuna waraka ulioandikwa wa kifo kwa ajili ya maisha yako, tunaubadili kwa waraka wa uzima, kwa waraka wa maisha, kwa jina la Yesu Kristo. Yes, Mungu alikuwepo, lakini anaachilia ili ajipatie utukufu. Waliandikiwa kuuawa, kuuawa. Kuna majaribu ambayo ukipita, ndugu yangu, unaweza ukatafakari, hivi Mungu yupo kweli? Hivi Mungu hivi? Na mimi nikiangalia kwenye Biblia, jamani wapendwa, yani Haya majaribu ambayo yanatajwa kwenye maandiko, Wakristo hatujayapitia. Kwa sababu unakosa tu chakula, kwa sababu umepigwa tu kofi na mume wako, kwa sababu tu umemtendea mume wako visivyo, umemjibu vibaya. Sasa hayo, mbona majaribu hayo, watu wamepita kwenye majaribu. Hapa tunapozungumza sasa hivi kuna nchi za wenzetu kule Uarabuni na nchi nyingine zinazopinga Ukristo na zinazokataa. Wakristo wanauawa, Wakristo wanachinjwa, Wakristo wanakataliwa wasifungue makanisa wala wasihubiri Injili wala chochote. Yale unaweza ukasema ndio. Na bado katika hizo changamoto bado Wakristo wapo, watu wenye imani ya Kikristo bado wapo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni vidogo vidogo tu hivi jamani, visitufanye tusiende kanisani, visitufanye tusimwabudu Mungu, visitufanye tukakosana sisi kwa sisi. Ni vidogo tunaweza tukatengeneza tu. Na yale ya watu nimekwambia, watu wanaweza kuwashinda kirahisi, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Sasa mambo saba kwa haraka sasa tuyapitie. Turudi kwenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza, tupitie yale mambo ambayo nataka uone ni process ambazo ziko kwenye maisha ya mtu tunapokwenda kuomba uzione. Twende kwenye Yakobo tena sura ya kwanza.
Yakobo sura ya kwanza.
Elisha, asante. Naweza nikasoma mwenyewe kwa sababu nataka nieleze vitu fulani. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyoahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme anajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Hebu tuseme tamaa yake mwenyewe. Jambo la kwanza ambalo ni changamoto katika maisha na ambalo natakiwa uliangalie kwa makini ni tamaa. Hebu sema tamaa. Sema tamaa. Sema tena tamaa. Mara ya mwisho tamaa. Tamaa ni kitu hatari sana. Tamaa ya fedha ambazo si zako. Tamaa ya wanaume ambao si wako. Unaona? Tamaa. Tamaa. Tamaa, yani hata mtu kabla hajafanya uzinzi na mambo mengine au hajaiba, lazima utamani kwanza. Tamaa huwa ni hatari. Tamaa inaweza ikakutesa, tamaa inaweza ikakuua, tamaa inaweza ikakumaliza. Unaona, kwa mfano, hata una baiskeli ya kutembelea, baiskeli tu ya shilingi 65,000 70,000 huna. Lakini ukitembea kwa mjini unakutana na watu na magari ya milioni 60, milioni 80, milioni 200, milioni 400. Sasa ukiangalia maprado ya watu, ma VX ya watu, yani ukiangalia, yani tamaa inaweza kukuchanganya. Ikikwambia wewe ndiye mtu pekee ambaye umezaliwa katika dunia hii ili uteseke. Watu wanaishi maisha yao ili upate, watu wanaishi tamaa. Tamaa ya kutaka kula vizuri, tamaa ya kutaka kuvaa vizuri, tamaa ya kutaka. Sisemi hayo mambo ni mabaya. Hayo mambo ni mazuri yakiwa kwenye mahitaji, mahitaji yaliyo muhimu. Unaona, kwa mfano fedha huwa ni nzuri na fedha tunazihitaji kwa ajili ya mahitaji yetu. Lakini Biblia inasema shina moja la mabaya kila namna ni kupenda fedha. Fedha ukiipenda tu unapotea. Lakini kama unaihitaji kwa matumizi hakuna shida. Kwa hiyo tamaa ni ya ajabu sana. Tamaa ya vitu ambavyo huna, ya vitu ambavyo hujapata, ya vitu ambavyo hujajua kwa nini Mungu hajakupa vile. Mungu ana sababu. Wakati mwingine kuna vitu ambavyo Mungu akikupa vinaweza kupoteza. Kwa hiyo anaona kwamba asikupe hivyo maana vitakupoteza, utapotea. Kwa hiyo tamaa ni kitu ambacho ni kibaya. Sikiliza niwaambie, tamaa ni ya kipekee sana. Tamaa inaweza kukumaliza, tamaa inaweza kukuharibu, tamaa inaweza kuharibu ndoa yako, tamaa inaweza kuharibu familia, tamaa inaweza kuharibu kanisa, tamaa inaweza kuharibu, tamaa inaweza. Sikiliza nikwambie, hili eneo kwa mfano mara nyingi naliona ni dogo kwa sababu ya kanisa, naliona ni dogo. Unaona? Lakini sasa Kwa nafasi tulioko, kwa uwezo tulionao, tunatakiwa tukae hivi, tuendelee kujenga hivi, twende taratibu, Mungu ni mwema. Ila tamaa yaweza kuniambia libomoe hili jengo tujenge gorofa. Tamaa. Umesikia nilichosema eh? Sio kujenga gorofa ni kitu kibaya. Kwa hiyo kesho mnakuja mnakuta tumeleta makatapila yameliangusha hili jengo. Halafu hela tulionayo ni shilingi 120,000. Kwa hiyo sasa tunachimba shimo moja pale la nguzo na moja pale la nguzo ya gorofa na moja pale. Tukishashimba hayo mashimo 120,000 imeisha. Tunakaa saa miaka 8, miaka 10 bila jengo 11 kwa sababu ya tamaa. Umesikia nilichosema? Ila visipoenda kwa tamaa, vikienda kwa wakati. Kila jambo lina majira na nyakati. Ukifika wakati wa kujenga gorofa, tutajenga gorofa, muabudie juu, chini itakuwa parking za magari. Lakini kila jambo lina majira na wakati wake. Tamaa ni kitu kibaya. Tamaa ni hatari kwenye ndoa. Tamaa ni hatari kwenye familia. Tamaa ni hatari kanisani. Tamaa ni hatari kwa watu ambao wanapendana pia. Hata ukiwa na mchumba, ukianza naye mahusiano ya kichumba na ukagundua na tamaa, mtakwama. Tamaa ni mbaya, tamaa ni hatari. Si tamaa unaweza kumwambia mume wako, hivi we ni mume gani ambaye huna gari jamani? Wanaume ni wale wenye magari bwana. Wanaume ni wale wenye magari. Tamaa inaweza ukamwambia mume wako ni mume gani? Au tamaa inaweza kusema we ni mke gani? Mbona sio mzuri kama mke wa fulani, kama sio mke wa fulani. Sikiliza, tamaa ni kitu ambacho ni kibaya. Jambo la kwanza katika majaribu haya ambayo nayazungumzia kwamba mtu anajaribiwa, na ndio maana nikasema jaribu baya zaidi ni hilo. Nimesema la Mungu si baya, kwa sababu anatafuta kukuimarisha, anatafuta kukuinua, anatafuta kukusaidia. La shetani ni rahisi. Kwa nini? Kwa sababu yeye shetani mpaka aruhusiwe. Yale ya majirani ni rahisi, waweza kuamua kuishi nao. Mimi majirani ambao hawataki kuongea na mimi, sina haja ya kuongea nao, sili kwao, silali kwao, hawanivishi, hawanihudumii, si tatizi na hilo haliwezi kuwa jaribu kwangu, haliwezi kunisumbua. Lakini ngoja nikwambie hili ambalo linakuhusu wewe mwenyewe, wewe ndio wa kipekee. Halimuhusu shetani, halimuhusu Mungu, haliwahusu majirani. Ni wewe ndio wa kuamua binafsi. Tamaa ni mbaya katika familia, tamaa ni mbaya katika ndoa, tamaa ni mbaya katika kanisa, tamaa ni mbaya kwenye vikundi vile vya vikoba na vitu vingine. Mweza mkaamua kwa kikundi chenu kwa tamaa, mkasema tunataka tununue gari, kila mmoja tununue basi ya milioni 200 ya kikundi, kila mmoja atoe milioni 20 ili tufikie. Hamtafika, hamtaweza, kikundi kitakufa. Tamaa ni ya hatari. Kwa hiyo haya majaribu ambayo nazungumzia ya binafsi yana hatua 7. Ya kwanza ni tamaa. Umeiona eh? Tamaa ni ya kipekee. Okay, angalia mstari wa 15 tena. Mstari wa 14, wa 15. Biblia inasema mstari wa 14, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Jambo la pili ni kudanganywa. Hebu tuseme wote kudanganywa. Sema kudanganywa. Yaani kudanganywa ni kwa ajabu, kwa sababu kudanganywa kunavuta. Yaani kudanganywa, asema akivutwa na kudanganywa, tamaa inainuka ndani, inamfanya aendelee kuwepo. Tamaa inainuka ndani, inamfanya huko ndani kwako tu, lakini unavutwa na kudanganywa kuna kwambia toka sasa. Yaani kuna kuvuta kukupeleka mahali, kuna kwambia toka sasa. Ingawa ni mume wa mtu lakini nenda tu. Ingawa ni mume wa mtu lakini yani unavutwa na kudanganywa ndio kunavuta. Ni jambo la pili. La kwanza ni tamaa inakuwa ndani, ya pili ni kudanganywa. Halafu angalia pale mstari wa 14 tena, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba, hebu tuseme wote, ikiisha kuchukua mimba. Hii ni hali ya kuamua sasa. Ile tamaa ulionayo, halafu mvuto unaompata wa kudanganywa unakufanya uchukue hatua. Sasa hiyo tamaa, kwa sababu na huo mvuto, sasa ikiisha kuchukua mimba, yani maana yake ikikupa kufanya maamuzi. Unaona, Ikikufanya uamue sasa kwamba kama ni ndoa ya huyu mtu naivunja. Ikifanya kama ni kanisa sasa nalivunja. Ikifanya uamue, yani inakufanya sasa ufanye maamuzi, na hayo maamuzi haijalishi. Nimekwambia kama wale ambao watu wana magari wengine hawana, itakwambia kaibe gari. Kuiba gari si kitu kidogo, huwezi kulitumia kawaida, utakamatwa mahali tu. Hata kama ukibadilisha namba, utakamatwa mahali. Kuiba si kitu kidogo. Yaani hiyo tamaa inakufanya maamuzi, kavunje benki sasa. Kavunje benki, kuna hela zimejaa kule, mahela matrilioni mabilioni, wakati wewe huna hela. Kwa sababu gani? Nenda kavunje benki. Lakini lazima ufahamu, si vitu vyako wala si hela zako zile. Ni za watu wengine. Unaona, labda wewe umeweka hela kidogo tu, labda 25,000, labda una akaunti ya 50,000 na mambo mengine. Sasa ile ina kuvuta kupeleka mahali, unaona ile inakufanya uamue kavunje benki. Unaona, hii ni hatua ambayo ni nyingine kabisa. Alafu baada ya kuamua, kuna hatua ambayo ni ya kutenda. Angalia, kuna hatua ambayo ni ya kutenda iko pale. Inasema hivi, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake huko akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Hebu tuseme wote, huzaa dhambi. Sema tena, huzaa dhambi. Sasa hili ni lile tendo halisi. Tamaa imeanza, umevutwa, umefanyaje? Umefanya. Sasa kule kufanya jambo halisi, kama ni uzinzi, uzinzi. Kama ni wizi, wizi. Kama ni ubakaji, ubakaji. Kama ni kupigana, kupigana. Yaani kama ni kuchoma mtu kisu, ni kuchoma. Kama huzaa dhambi, ni lile tendo lenyewe sasa. Kwa hiyo unaweza kuona hatua ya kwanza ni kutamani, hatua ya pili ni hali ya kuvutiwa na jambo fulani, halafu kuna hali ya kuamua, halafu kuna kutenda. Sasa baada ya kutenda, sasa angalia pale kuna kitu kingine, ziko saba. Kudanganywa, halafu ile tamaa ikisha kuchukua huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa. Na ile dhambi ikisha kukomaa, maana yake kama ni jambo linakuwa la kuzoelea sasa. Kama ni wizi unazoelea, kama ni uzinzi unazoelea, kama ni uvutaji wa bangi unazoelea, kama ni wizi wa mafungu ya 10 unazoelea. Yani ikiisha, anasema naweza ikiisha huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa. Kukomaa ni ile hali ya kuzoelea sasa, imekuwa ni kitu cha kawaida. Maandiko yanasema jambo la mwisho, huzaa mauti. Huzaa mauti. Ndipo kifo sasa kinapotokea, cha kiroho, cha kimwili, cha biashara, kifo cha huduma, kifo cha hicho kitu fulani ambacho kinaweza. Kwa hiyo lazima tuweze. Kwa hiyo hii ni mbaya sana, na ndio maana Mungu anataka tukabiliane nayo. Yakobo ameitaja kwa makusudi, heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Kuna taji kwa ajili ya majaribu yote ambayo Mungu analeta. Kuna taji ambayo kwa ajili ya majaribu yote ambayo shetani analeta. Kuna taji kwa ajili ya majaribu yote ambayo watu wanaleta. Lakini kuna taji kwa ajili ya majaribu yote ambayo utakabiliana nayo binafsi. Ndugu zangu, ndani ya miili yetu kuna kitu kinaitwa tamaa. Kila mmoja ndani yake kipo. Unatamani ungevaa ile nguo ya fulani, unatamani ungenunua gari kama lile la fulani, unatamani kile kiwanja kingekuwa chako, unatamani umpe sumu yule afe ili urithi kila kitu, unatamani. Niliona dada mmoja katika picha, ni kama picha ambayo labda inawezekana walikuwa wameact kufundisha kitu fulani, lakini ilitolewa. Dada mmoja alikuwa na mume wake, na walipokuwa na mume wake walikuwa wako vizuri katika maisha. Maisha yakaenda vizuri sana na yakawa yako vizuri kwa kweli. Yalipokwenda vizuri kwa muda mrefu, wakapata vitu, wakapata mali, wakawa na majumba, wakawa na mashamba, wakawa na magari, maisha yakawa ni mazuri. Yani kwa kweli wanaishi vizuri kwa amani na Mungu amewabariki kweli kweli. Sasa huyu dada akaingia tamaa hiyo sasa ambayo nakwambia. Katika ile tamaa sasa, kuna wakati hapo mume wake alisafiri, akapata upofu wa macho.
Sasa alipopata upofu wa macho, kwa hiyo huyu dada akaona ni nafasi nzuri kupitia huo upofu ampe sumu afe, ili yeye arisi kila kitu, magari, majumba, mashamba, kwa sababu ndiye mke wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huyu baba alipokuwa amesafiri, alienda nchi za mbali. Kule kwenye nchi za mbali alienda, alipata matibabu maalum. Na alipopata matibabu maalum, inaonekana kwamba alipona na akawa anaona. Ila sasa aliporudi nyumbani kwake huko kwao, alikuwa anatumia miwani wakati akiwa ni kipofu. Kwa hiyo aliporudi nyumbani kwake akawa amevaa ile miwani. Halafu hakuacha kuendelea kushika ile fimbo ya wale watu wasioona. Kwa hiyo mke wake akajua bado baba haoni. Bwana asifiwe sana. Na kumbe baba anaona. Kwa hiyo akaja anaekti haoni, na amefanya makusudi ili kujua mke wake ni mtu wa namna gani na wanaishi maisha namna gani. Sasa huyu dada, kuna mwanasheria walikuwa naye, walikuwa na pesa, walikuwa matajiri, kuna mwanasheria walikuwa. Kwa hiyo wakapanga na yule mwanasheria kwamba huyu dada baba tumpe sumu. Tukishampa sumu, wewe kama mwanasheria andikisha mahati yakae vizuri kwamba mimi baba alishaniandikia ndio narisi kila kitu, hamna mtu mwingine. Tutajuana mbele ya safari. Wakawa wamekubaliana. Kwa hiyo siku moja wakawa wako nyumbani pale na mama mwingine, yule dada wakawa wameweka juice mezani. Na huyu baba ambaye ni kipofu akawa amekuja naye, anajifanya ni kipofu, ila anaona, lakini anataka tu kuona mke wake ni namna gani. Anashika makochi kwa shida, anamshika mkono, anamuelekeza kwenye kochi, anaketi pale na mama mwingine, na mama akaketi pale. Sasa akawa ameweka zile glasi mezani za juice. Kwa hiyo alipoweka zile glasi za juice, sasa wakawa wanaangaliana na yule dada ambaye ni mwanasheria. Walipoangaliana, yule dada akamkonyeza, akamwambia weka ile sumu. Sasa huyu baba akiwa anawatazama naye kashika fimbo na naye anatazama, akamwona amevaa ile miwani, miwani ni ile ya jua kwa ajili ya macho ya giza. Kwa hiyo amevaa ile, akawa anamuona mke wake ametoa sindano fulani ilikuwa na dawa. Akamwona akiipulizi, akinyunyiza kwenye glasi yake yule baba. Akamwona akinyunyiza. Alipomwona akinyunyiza, baadaye yule dada akamwangalia yule mwanasheria mwenzake, wakakumbatiana kwa sababu anajua yule haoni. Wakakumbatiana kwamba jambo lime. Wakati wanakumbatiana kwa haraka sana, kitendo cha haraka, yule kaka akaondoa ile glasi yake, akaweka kwa yule dada, akaondoa ile yule dada akileta huko kwake. Kwa hiyo akiwa wameendelea hivyo na mambo mengine, ameshabadilisha zile glasi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakawa wameketi pale, oh, karibu sana juisi, karibu hivi na mambo mengine. Tumefurahi kukuona. Unaendeleaje lakini? Ina maana huoni kabisa, wanamwekea mikono hivi. Ina maana huoni kabisa. Na hivi naye anaonyesha haoni kabisa. Anaonyesha haoni kabisa na nini na nini. Basi saa ya kunywa sasa juisi zile ikawa imefika, ile dada, ile kaka akaanza kunywa glasi yake, ile dada naye anakunywa, akaanza kunywa. Sasa yule dada anakunywa ile yenye sumu ambayo ndio amejiwekea yeye mwenye, alimwekea yule. Sasa yeye anakunywa yenye sumu, yule baba anakunywa sio na sumu. Sasa anakunywa wote, nafikia katikati. Sasa yule dada akashangaa, baba mbona habadiliki? Maana anategemea ataanza kubadilika na Akamwambia vipi, unajisikiaje? Akamwambia niko vizuri. Kweli niko vizuri kabisa, hamna tatizo. Hey, basi ukaendelea kunywa, wakanywa. Wamemaliza kunywa zile juice namna hii, ile sumu ikafanya kazi kwa dada, akaangukia huko, akafia huko. Bwana asifiwe sana. Yule baba akabaki salama. Lakini kwa nini nimetoa mfano? Kinachosumbua hapa ni nini? Tamaa. Hivi vitu ni vya kupita tu. Kwa nini mpaka umuue mwingine? Mume wako au mke wako? Kwa nini? Tamaa. Ni tamaa tu. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi nashangaa wanaogombea mipaka, mpaka kaingia, mipaka kitu gani? Nyosheni tu hapo. Yaani utaacha kila kitu, unakuja kuzikwa kwenye hatua 3 kwa 6 hivi. Kisha sasa hii ndio kaburi lake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tamaa ni kitu ambacho ni kibaya na ni hatari sana. Kwa hiyo kama jambo la kwanza, tamaa ni ya kujilinda na kuepuka kabisa kabisa. Unapojaribiwa usiseme najaribiwa na Mungu.
Mfano nimekupa mfano mbalimbali na kitu kama hicho na jinsi ambavyo inakuwa. Tamaa ni kitu ambacho ni kibaya na ni hatari. Kila mmoja unaweza ukasema ndoa yangu imeingia kwenye majaribu. Unaweza ukasema familia yangu imeingia kwenye majaribu. Unaweza ukasema kazi yangu imeingia kwenye majaribu. Unaweza ukasema ukoo wangu umeingia kwenye majaribu. Biblia inasema kila mmoja, Biblia ndiyo imesema hivyo. Sio hujaribiwa, kwa sababu hilo jaribu kama unaona ni gumu, linataka kukumaliza na kukushinda, liko kwenye hili kundi. Yale ambayo hayako kwenye hili kundi, kama ni lile la Mungu, furahi kwa sababu anakuimarisha, anakupima, anakuona utokee wapi. Ibrahimu anaambiwa sasa nimejua unamcha Mungu. Maandiko mengine yanasema kukubariki nitakubariki sasa, na vitu kama vile. Kwa hiyo angalia, ilikuwa la kumjaribu kujua tu upendo wake kwa Mungu. Unaona? Kwa hiyo mengine ni ya kujua tu upendo wako kwa Mungu, hayo utatoka. Na yale ya shetani nayo, wewe una mamlaka kuliko shetani mwenyewe na vitu kama hivyo. Yale ya watu na majirani, wewe ndio unaamua uishije nao. Lakini hili linakuhusisha ndani. Ndugu zangu, tamani ya ajabu. Halafu kila mmoja anayo. Yaani ukikaa hivi unatamani dunia nzima ingekuwa yako. Ukikaa hivi unatamani ungekuwa na magari. Nimewaona watu wana magari 6, 7, 10. Hata atembelei yote. Yaani tamaa tu. Magari ni mengi, mashamba ni mengi, majumba ni mengi. Tamaa tu. Alafu baadaye vyote unaviacha. Unaona, tamani kitu ambacho inatakiwa kujilinda sana sana. Na leo nataka tuishughulikie hiyo. Tuweze kuishughulikia hiyo kwa dakika chache. Halafu tuweze kuondoka. Tamaa. Tamaa labda ningekuwa nalifundisha kama somo peke yake, lisingekuwa la majaribu, ningekuonyesha tamaa iliyo njema. Tamaa iliyo njema ni ile ambayo unapoona mtu amepata kitu au anafanya kitu fulani, basi na wewe unatamani kufanya kama kile ama kupata kilicho bora. Si kwa kumfitini yeye, si kwa kumpiga yeye, si kwa kumchallenge yeye, kwa wewe kufanya kazi kwa bidii ili upate na wewe kilicho bora. Hiyo ni tamaa ambayo ni njema. Unapoona wenzako wanafanya vizuri, basi unatamani na wewe kufanya vizuri zaidi. Lakini tamaa ambayo ni mbaya ni zile ambazo tamaa wakati mwenzako anafanya kitu, wewe unatamani kupambana naye na kumharibu. Hizo tamaa ni tamaa ambazo ni mbaya. Lakini tamaa hii ambayo inaleta majaribu katika maisha ni ya kila mmoja wetu, na kila mmoja anayo. Ndani yetu kila mmoja ana tamaa. Unajua kwa nini tunahitaji kununua viatu pea nyingine? Tunahitaji, mimi nina pea hii, lakini nina pea pia rangi nyeusi na nina pea pia nyingine na malapa pia na vitu vingine, kwa sababu kuna kitu ndani yangu kinatamani. Unaona, unatamani kitu ambacho kila mmoja anacho, lakini jinsi gani unatamani? Je, ni tamaa ambayo inaharibu? Je, ni tamaa ambayo inaleta majaribu? Je, ni tamaa ambayo inaleta shida? Au ni tamaa ya kawaida tu? Hiyo ni kitu ambacho lazima uweze. Kwa hiyo ningekuwa nazungumza tamaa kama tamaa, ningekwambia. Kwa hiyo lazima ujue kuna kutamani, hicho ni hatua ya kwanza na ni ya kipekee. Halafu kutamani, halafu kuna kuvutiwa na kitu, ile hali ya kuzingatia lile jambo. Halafu kuna kudanganywa, ile hali ya kuvutiwa sasa na kuvutwa kwenda katika jambo lile. Halafu kuna kuamua, ni ile tamaa inapochukua mimba, hii inaitwa kuamua. Halafu kuna kutenda, ni wakati ambapo tamaa inazaa dhambi. Halafu kuna kuzoelea kile kitu, ni wakati ambapo dhambi inakomaa. Inapokomaa ni jambo ambalo unalizoea siku baada ya siku, mwisho wake linaleta kifo, linaleta mauti. Mauti inaweza ikawa ya kimwili, mauti inaweza ikawa ya kiroho, mauti inaweza ikawa ya biashara, mauti inaweza ikawa ya kazi yako, mauti inaweza ikawa ya huduma. Kile unachokitegemea kinaweza kikafa kwa sababu ya hii hali. Ni hali ambayo iko ndani, nahitaji tuweze kukabiliana nayo katika mchana wa leo. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Praise and worship. Nataka mchana wa leo tukaombe
Ninakuja kwako,
kulingana na Ayubu Yakobo anavyosema,
unifanye kama upendavyo.
kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake.
Bwana Mungu, ninakuja kwako,
Na anasema kila mmoja kuonyesha kwamba ni jambo la kila mtu.
unifanye kama upendavyo, Bwana Mungu.
Ninakuja kwako, Yesu, ninakushukuru kwa mchana wa leo na kwa ajili ya neno lako.
Kwa mchana wa leo na kwa ajili ya neno lako.
E Bwana, mchana wa leo nimetambua tamaa mbaya huleta majaribu.
Ee Bwana, mchana wa leo nimetambua tamaa mbaya huleta majaribu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninakataa kila aina ya tamaa mbaya kwa jina la Yesu.
Mchana wa leo ninakataa kila aina ya tamaa mbaya Kwa jina la Yesu.
Tamaa yoyote iletayo uharibifu kwenye maisha yangu, tamaa yoyote iletayo machafuko kwenye ndoa yangu, tamaa yoyote iletayo matatizo kwenye huduma yangu, tamaa yoyote iletayo matatizo kwenye kazi yangu, ninaikataa, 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 ninaikataa kwa jina la Yesu.
Tamaa yoyote iletayo uharibifu kwenye maisha yangu, tamaa yoyote iletayo machafuko kwenye ndoa yangu, tamaa yoyote iletayo matatizo kwenye ndoa, tamaa yoyote iletayo matatizo kwenye kazi yangu, naikataa, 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 ninaikataa, ninaikataa kwa jina la Yesu.
Kila tamaa ya kuharibu maisha yangu, kila tamaa ya kuharibu wokovu wangu, kila tamaa ya kuharibu huduma yangu, kila tamaa ya kuharibu uchumi wangu, kila tamaa ya kuharibu familia yangu, naikataa, naikataa, naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila tamaa ya kuharibu maisha yangu, kila tamaa ya kuharibu wokovu wangu, kila tamaa ya kuharibu huduma yangu, kila tamaa ya kuharibu uchumi wangu, kila tamaa ya kuharibu familia yangu, naikataa, naikataa, naikataa Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tamaa yoyote iliyo mbaya, tamaa yoyote iliyo mbaya, kwa jina la Yesu, naikataa.
Tamaa yoyote iliyo mbaya, tamaa yoyote iliyo mbaya, kwa jina la Yesu. Naikataa.
Hebu sema na Bwana, kataa tamaa mbaya, kataa tamaa mbaya, kataa tamaa mbaya, kataa tamaa mbaya, kataa tamaa mbaya kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Tunakataa. Tunakataa. Kila tamaa mbaya. Kwa jina la Yesu. Yes, kataa, kataa, kataa. Kataa tamaa yote mbaya ambayo inaharibu familia, inaharibu ndoa. Kataa sasa, usinyamaze mtu wa Mungu. Kataa kila tamaa mbaya, sawa sawa na jinsi ambavyo tumefundishwa ya kwamba tamaa mbaya inaleta uharibifu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakataa tamaa mbaya kwenye maisha yetu, tunakataa tamaa mbaya kwenye nyumba zetu, tunakataa tamaa mbaya kwenye huduma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kataa, kataa, kataa. Endelea kukataa, kataa tamaa mbaya. Usinyamaze. Tamaa mbaya imekusababisha umekuwa hapo ulipo. Tamaa mbaya imekuletea uharibifu. Tamaa mbaya imekurudisha nyuma kwa sababu umetamani vitu ambavyo vimekuletea uharibifu. Kataa tamaa mbaya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakataa tamaa mbaya kwenye maisha yangu, nakataa tamaa mbaya kwenye nyumba yangu, nakataa tamaa mbaya kwenye ndoa yangu, nakataa tamaa mbaya kwenye ofisi yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa tamaa mbaya, nakataa tamaa mbaya katika jina la Yesu Kristo. Nakataa tamaa mbaya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila tamaa mbaya ninaikataa leo, naikataa katika mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tamaa mbaya haitakuwa sehemu yangu sasa. Naikataa leo, naikataa leo, naikataa leo. Kataa hiyo tamaa mbaya isiwe sehemu ya maisha yako. Kataa hiyo tamaa mbaya isiwe sehemu ya maisha yako. Kataa katika mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu.
Hebu sema katika jina la Yesu, kila tamaa mbaya ya kuiga, kila tamaa mbaya ya kurithi naikataa kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kila tamaa mbaya ya kuiga, kila tamaa mbaya ya kurithi naikataa kwa jina la Yesu.
Tamaa mbaya zinazotoka kwenye familia, tamaa mbaya zinazotoka kwa shetani, tamaa mbaya zinazotoka kwenye roho za mizimu nazikataa.
Tamaa mbaya zinazotoka kwenye familia, tamaa mbaya zinazotoka kwa shetani, tamaa mbaya zinazotoka kwenye roho za mizimu nazikataa.
Kila tamaa mbaya ya kikabila, kila tamaa mbaya ya ukoo wetu naikataa, naikataa kwa jina la Yesu.
Kila tamaa mbaya ya kikabila, kila tamaa mbaya ya ukoo wetu naikataa, naikataa kwa jina la Yesu.
Tamaa mbaya ndani ya familia naikataa.
Tamaa mbaya ndani ya familia naikataa.
Tamaa mbaya ndani ya ndoa yangu naikataa kwa jina la Yesu.
Tamaa mbaya ndani ya ndoa yangu naikataa kwa jina la Yesu.
Hebu sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tamaa njema ya mafanikio, tamaa njema ya kufanya vilivyo bora, tamaa njema ya kupanda kiuchumi, tamaa njema ya kuongeza bidii katika kazi zangu, katika biashara, katika huduma.
Tamaa njema ya mafanikio, tamaa njema ya kufanya vilivyo bora, tamaa njema ya kupanda kiuchumi, tamaa njema ya kuongeza bidii katika kazi zangu, katika biashara, katika huduma.
Hiyo tamaa ndiyo ninayohitaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hiyo tamaa ndio ninayohitaji kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Tamaa yoyote isiyotokana na Mungu aliye hai, Tamaa yoyote isiyotokana na Yesu Kristo, Tamaa yoyote isiyotokana na Roho Mtakatifu, Na ikataa kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Tamaa yoyote isiyotokana na Mungu aliye hai. Tamaa yoyote isiyotokana na Yesu Kristo. Tamaa yoyote isiyotokana na Roho Mtakatifu. Na ikataa Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hebu pale ulipo shika mkono kulia kwako na kushoto kwako kwa jirani yako. Mpe mkono hapa, unganisha katikati. Wewe unganisha hapa. Njoo, unganisha hapo. Yes. Pale unganisha katikati. Nataka katikati pale pameungwa. Unganisha hiyo mikono hapo katikati. Raymond, vuta hiyo nani kwa bibi soka huko. Okay, sawa. Watu wawili ambaye yuko kulia kwako na kushoto kwako. Muombee tamaa yoyote ya uharibifu isiwepo kwenye maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kukiona sana kitu hicho, ila kimejificha kwa sababu ndio tamaa inayoharibu, ndio tamaa inayomaliza watu, ndio tamaa inayomaliza huduma, ndio tamaa inayovunja ndoa, ndio tamaa inayosambaratisha vitu mbalimbali. Sio shetani sana, kwa sababu tuna mamlaka naye. Shetani unaweza kumpinga, shetani unaweza kumpiga, shetani unaweza kusambaratisha kazi zake, shetani unaweza kuharibu vikao vyao, shetani unaweza kuharibu. Una mamlaka ukijua vizuri jinsi ya kuitumia. Lakini sio Mungu mwenyewe. Mungu yeye anapokujaribu anataka kuimarisha, anataka kujua kiwango cha imani yako, akupeleke viwango vingine, anataka kupandisha zaidi. Unaona, na hawezi kujaribu kiasi cha kuharibu. Hapana, atajua utatokea, atakutoa mahali, atafanya mlango. Hakuna majaribu ambayo yanasumbua kama yale yanayotuhusu sisi wenyewe. Wapendwa, sisi wenyewe ni watu wa kipekee. Kila jambo lina wakati wake. Usipoujua wakati, usipoufuata wakati, utapata shida. Utapata shida. Ni kama binti ambaye hujaolewa, unataka tayari uwe na simu nzuri, uwe na nguo nzuri, uwe unapaka sijui nini kwenye kucha, uwe unasuka nywele za namna fulani kila siku, misuko ya 60,000, 70, 80, wewe bado unasoma shule na vitu kama hivyo. Utapata shida. Vitu hivi vinakuja bila wakati. Lakini kuna wakati utafika ambapo utavaa tu hata nguo za gharama, utasuka tu hata unavyotaka, utaweka vile unavyotaka. Nyakati zinakuja, lakini kila jambo lifanyike kwa wakati. Tamaa ni kitu ambacho ni hatari. Si wachumba wameanguka kwa sababu ya tamaa, wameacha kufunga ndoa kwa wakati kwa sababu ya tamaa, wameanguka. Tamaa ni za ajabu, tamaa ni ya hatari, tamaa ni mbaya. Tamaa ndio inafanya watu wanafukuzwa makazini, wanaiba fedha za mashirika. Tamaa ndio ambayo inafanya watu wanavamia mabenki na kuuawa. Tamaa ndio inafanya wezi wanachomwa kwa moto. Tamaa ni ya ajabu sana, ni hali ambayo ni ya hatari. Tamaa inaweza kukufanya ukamwacha mke huyu ukaoa mwingine. Tamaa inaweza kukufanya ukamwacha mume huyu ukaolewa na mwingine, na usikute kitu kipya kule unakokwenda. Tamaa ni ya ajabu. Lazima tuwaombee hawa watu wawili ambao umepeana nao mikono. Hebu kila mmoja anyanyue kinywa chake, ombea watu hao wawili wa kulia kwako na kushoto kwako. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina Yesu, inua sauti yako, inua, inua, inua sauti yako, inua, inua sauti, inua sauti yako, inua sauti yako, inua, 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 ombea watu wawili wa kulia na kushoto kwako, ombea, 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 ombea. Tamaa mbaya isiwepo, warizike na vile walivyo navyo, maana Bwana kwa wakati wao anaweza kuwapa chochote ambacho wanakihitaji, machumba na magari na pia na mashamba. Bwana anaweza akawapa. Maandiko yanasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, hayo mengine yote mtapewa kwa ziada, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Omba juu yao, omba juu yao. Kwa nini unanyamaza? Kwa nini sauti yako haisikiki? Kwa nini upaze sauti yako? Omba, omba, omba. Tamaa mbaya isiwepo, tamaa mbaya isiharibu kazi yake, tamaa mbaya isiharibu biashara yake, tamaa mbaya isiharibu nyumba yake, tamaa mbaya isiharibu familia yake, tamaa mbaya isiharibu watoto wake, tamaa mbaya isiharibu hiyo huduma. Tamaa, omba, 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 omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake. Wakati mwingine kuna ushindi unapatikana, kuna uzima unapatikana, kuna uponyaji unapatikana. Omba tena, omba tena, omba tena. Inua kinywa chako. Kwa nini unanyamaza? Kwa nini upigi kelele? Kwa nini uombi kwa Kwa sauti, sema hata kwa lugha mpya, sema, sema mchana wa leo, omba juu ya mtu huyo apate kushinda dhidi ya tamaa, apate kushinda dhidi ya tamaa, apate kushinda dhidi ya tamaa mbaya, apate kushinda dhidi ya tamaa mbaya, apate kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Yapo setapa kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Jesus. Amen. Unaweza kupiga makofi kwa Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya siku ya leo.